My name is Mohammedjoseph. Guys, nimeanza kujifunza Kiingereza. Mimi nimekuja kuchunga tu kwa Marwa, nimetoka Burundi. Yes. Sasa ndugu zangu, tunaomba kusubscribers na kulike na kucomment kwa sababu najua inatokana na maisha. Nashukuru sana ambao watu mmenisubscribe mimi na watu ambao mnanifuatilia. Napendaga mnifuatilie kwa kila video ambao naipost. Unajua mimi nimekuja tu huku Kenya kutafuta hela, nikatafute venye naweza pata hela nijenge. Mimi hata nikijenga nyumba ambao ni ya matope kwangu inanipendezesha kwa sababu sisi kimila zetu, kwa sababu huko kwetu sisi wengi wao wanakosaga pesa ya kujenga nyumba nzuri sana. Guys, ndo naanza kujifunza hadi Kiingereza. Nachungaga ng'ombe ndo hizi. Yes. Nashukuru sana Marwa Fredi aliniokoa kabisa, akanipa kazi. Wakati nilikuja Kenya nilikuwa na mpango wa kutafuta pesa sana kama 500,000 ili nijenge nyumba yangu, kwa sababu 500,000 inaweza sababisha nijenge nyumba ya matofali, cement, kila kitu, naijenga nyumba inakuwaga vizuri sana. Sasa guys, nataka mni subscribers na mlike na mcomment, tufuatiliane kila siku kwenye channel hii Mohammedjoseph. Guys, sasa hivi nimefurahia niko na subscribers 350, ndio maana naona kila siku nazidi kuwaongezea na kupost. Sasa guys, kwa sababu ya hii channel yangu haichukuagi video ambao ni kubwa sana, inachukuaga video ndogo sana ambayo iko na dakika kama 10, dakika 10, dakika 5. Lakini guys, nitaikubali hivyo hivyo, nitakubali hivyo hivyo, naona hii ng'ombe yenye inalingana. Ng'ombe kubwa sana, mimi nachunga tu vyenye ng'ombe zinanipeleka tu kimaisha, nakubali tu hivyo hivyo. Yes, naiona tu. Naona tu ni ng'ombe nzuri sana, ng'ombe nzuri sana. Sasa hivi nimemchungia miezi 3. Nategemea tu hii nitakuja kuenda nyumbani mwaka, nitakuja kuenda mwaka 2027 wakati wa uchaguzi wa Burundi. Halafu ndo nitaenda na mimi nichague, halafu ndo nitaenda na mimi nikajenge nyumba. Guys, ndo nataka channel hii imalize kama wiki au miezi 3 iwe imemalizika kila kitu, kila kitu ambao nilikuwa nakitaka kimemalizika, kwa sababu subscribers nazitaka kwa sana. Sasa guys, unajua tuko na changamoto nyingi sana wakati tunachunga. Kuna muda unakuta ukienda kuchunga matorora nakosa, muda mwingine matorora yapo. Ndio maana unakuta wakati hakuna matorora mtu anateseka. Sasa guys, nawashukuru sana, Mungu awazidishie ambao nyewe mnanifuatilia na ambao wengi ambao mnanipenda sana, mnanikubali. Nawashukuru sana. Wakati una kipindi ambao tutaenda Burundi, natamani mnifuatilie sana kwa nguvu, muone maeneo ya kwetu vyenye alivyo. Asante.